Kichwa mbinguni, mwili ufananishe. Ona kichwa, kichwa mbinguni.
Karibu Roho Mtakatifu,
Welcome, Holy Spirit,
wewe uliye kiongozi wetu, mwalimu wetu, Uwe pamoja nasi, Utujaze yale yote yaliyopungua kwetu.
our leader, our teacher. Be with us. Fill us that we need.
Tujaze Roho Mtakatifu.
Fill us, Holy Spirit.
Wewe ndio mwanga, umulike, Tupate kujikana.
You are the light. Shine for us.
Acha kila uovu kapate kuteketea ndani yetu kupitia nguvu ya Roho wako.
Let everything be consumed through your power.
Tunajiweka mikononi mwako.
We commit ourselves to you.
Mimi niliye mtumishi wako, ukanitumie saa hii, Ukaseme na kanisa lako.
And I, your servant, use me now. Speak to your church, the leader of the church, the teacher of the church.
Wewe uliye kiongozi wa kanisa, wewe uliye mwalimu wa kanisa, mimi niko tayari kutumika, kwa maana mimi ni chombo, Nitumie upendavyo, na heshima na utukufu zikamrudie Mungu wetu aliye Baba yetu.
I'm ready to be used, for I'm a vessel. Use me as you wish. And honor and glory shall be back to our God, who is our Father.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Tusalimiane hewani namna hii.
Please agree to one another.
Haleluya, nakupenda.
Wave, I love you.
Mungu akubariki walipata neema ya kufika.
God bless you. Have favor to come.
Naomba uketi.
Take your seat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaendelea.
We are proceeding.
Tuko siku ya 23 leo.
We are on the 23rd day.
Mwambie mwenzako hongera.
Tell your neighbor, congratulations.
Hebu jipigie makofi wao ambao wameweza kuwepo toka mwanzo.
Congratulate yourself. Clap hands for yourself.
Maana wanasema ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu,
The kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force.
na wenye nguvu wanauteka. Ukiwa legelege upati kitu.
If you're weak, you cannot take anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakupenda mwenzio.
I love you.
Nashukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
I thank you for a wonderful day,
Nashukuru Mungu kunipa neema na kibali kusimama mbele yako.
for the grace to minister to you.
Lakini pia nashukuru kwa ajili ya mtumishi wake mtume na nabii Joseph Elias Mwingira,
I thank God for Apostle and Prophet Josephat Elias Mwingira, our leader, our father,
kiongozi wetu, baba yetu, ambaye Mungu amempa maono haya
that God has given him this vision, and the work is moving forward.
na kazi inazidi kusonga mbele. Anawasalimia,
He greets you a lot.
anawapenda.
He loves you.
Lakini pia nashukuru kwa ajili ya mitume wote walioko ndani ya nyumba.
I also acknowledge all apostles in the house, all pastors in the house,
Nashukuru kwa ajili ya wachungaji wote wakiongozwa na Mama Imana,
being led by Pastor Imana,
watumishi wa wachungaji wa maeneo makubwa na madogo, lakini maaskofu wote, kamati zote,
area pastors and junior pastors, all pastors, different committees,
waimbaji, waombaji,
choir intercessors.
na watambua wanaEfatha wote ambao wako mahali hapa, wanawake na wanaume,
I acknowledge your Efatha children who are present, male and female,
wakubwa kwa wadogo.
young and old.
Jipigie makofi basi.
Celebrate yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninakupenda
I love you.
na nina habari njema.
I have good news.
Nasema ushindi ni haki yako.
Victory.
Amen. Maisha ya ushindi ni haki yako.
Life of victory is your right, your portion.
Kwa nini ni haki yako?
Why is your portion?
Yesu alikwisha shinda miaka 2000 iliyopita,
Jesus overcame 2,000 years ago.
akatuhukumia ushindi.
He judged us victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako mimi ni mshindi.
Tell your neighbor, I am a conqueror.
Mwambie jirani yako mimi ni mshindi.
Tell your neighbor, I am a conqueror.
Sema kama mshindi.
Speak like a victor.
Usiongee kilegelege kama vile mnyonge.
Don't speak it.
Maana usipojua kama wewe ni mshindi, shetani ni muongo.
If you don't know you're a victor, Devil is a liar.
Na yeye anaambiwa anazunguka zunguka.
He roams around.
Huwa anazunguka zunguka.
He goes around.
Akijua kwamba hujui kwamba wewe ni mshindi.
When he knows that you don't know you're a victor, he says,
Alafu anasema anaunguruma kama simba,
he's like a rolling lion, but he's not a lion.
lakini sio simba. Mwambie jirani yako anaunguruma kama simba,
Tell your neighbor he's like a lion, but he is not a lion.
lakini sio simba. Kwa maana nyingine, ana vitisho tu,
In other words, he just threatens.
Anakutisha, lakini ni kibogoyo, hana meno.
He only threatens you, but he is
Hana nini?
Defeated foe.
Unajua hata wale mbwa waoga,
Even the dogs,
ukifika kwenye nyumba ya nyumba mbwa waoga wanajua kubweka kwa nguvu sana.
those dogs fear, they know how to bark.
Wangapi wanajua mbwa? Wanafanya
They bark a lot.
Ukirudi nyuma anakufuata. Ukimfuata naye anarudi.
When you try to attack him, he runs away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo ambavyo shetani anafanya.
That's how devil is doing his thing.
Anaweza akakutishia, akakuogopesha, ukajiona hovyo, lakini nakwambia ni muongo.
He may threaten you, makes you through fear, and you think you're useless. But I tell you, he is a liar.
Ilishaandikwa wewe ni mshindi.
It is written, you are a victor.
Ilishamalizika, wewe ni mshindi.
You are a victor.
Hakuna namna utashindwa.
There is no way you're going to fail.
Na mwana yeye anayesimamia mchezo huu ni Yesu Bwana.
And Jesus is the leader of this.
Yesu ndo anayesimamia mchezo.
He's the head of all this.
Huyu ndo kocha.
He is our coach.
Huyu ndo kocha.
He is our coach.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakwambia funga Bwana goli.
He said, just score the goal.
Funga goli.
Score the goal.
Anakwambia umekuudhi, anakwambia samehe.
He tells you, forgive.
Samehe, achilia ili uweze kufunga goli.
Just release and score.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamenikwaza sana, anakwambia wewe walinikwaza mimi kwanza, wewe achana nao.
They offended you.
Wewe samehe.
Just leave them. Just forgive.
Maana usiposamehe utashindwa kufunga goli.
If you fail to forgive, you're not going to score.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo anakufundisha namna ya kufunga magoli.
Jesus teaches you how to score.
Kwa sababu kama usiposamehe, shetani anakuwa na nguvu.
If you fail to forgive,
Ndio maana akasema anavyozunguka zunguka, anatafuta akukwaze, anatafuta akurubuni kupitia mazingira.
devil will have chance. He's looking for how to offend you, that he may con you through environment.
Sasa wewe usipoelewa utapata hasira, utaingia chuki, na ukitunza hasira, mwisho wa siku unatengeneza chuki, alafu unatengeneza uadui, mwisho wa siku unaua.
If you're not aware, you'll be in anger, you have hatred. When you keep anger, you have resentment, and you create hatred, and you kill later.
Mwambie jirani yako, naona chuki ilivyo mbaya, hasira ilivyo mbaya.
So do you see how anger is bad?
Ndio maana akasema usije ukalala na hasira kifuani mwako.
Say never be with anger.
Na akasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu.
And anger is the chest of a fool.
Anasema jua lisichwe ukiwa bado na kitu moyoni.
Don't have anger.
Na Yesu alituambia hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Jesus told us, in the world there is tribulation, but take heart.
Mimi niliushinda ulimwengu na nyie mtashinda.
I overcame the world. You're going to overcome as well.
Dhiki zipo, maumivu yapo, lakini ushindi upo.
There is pain is there, but there is victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Maumivu yapo, sio kwamba hayapo, lakini tunatakiwa tuyashinde, yasitushinde.
Pain is there. It's not that there will be no pain, but you should overcome.
Ndio maana Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima, na mtu aendi kwa Baba asipopitia kwake.
That's why Jesus came. He is the way and truth and life. No one goes to Father except through him.
Kwa hiyo alipita akatuonesha.
He went through the way and he showed the way.
Aliishi katika mwili na damu na nyama kama sisi.
He lived with flesh like we are living.
Aliona njaa kama wewe.
He could feel hungry as you can.
Alidharauliwa kama unavyodharauliwa.
He was despised.
Lakini yeye alifanya nini?
But what did Jesus do?
Alituonyesha kwa vitendo hapa kwamba hata alipodharauliwa hakuchukulia maanani.
He shows by actions that even when he was despised, he never cared.
Hata watu walipomsengenya aliwahurumia.
When people gossiped him, he had mercy upon them.
Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwake.
We should learn from Jesus.
Mwambie jirani yako jifunze kwa Yesu.
Tell your neighbor, learn from Jesus.
Ukijifunza kwa Yesu, utapita kirahisi tu.
If you learn from Jesus, you just walk smoothly.
Ila ukiweka moyoni, utakufa na pressure, utapata vidonda vya tumbo, utapata sukari, utapata mauvimbe.
If you keep them in your heart, you die out of blood pressure, you have stomach ulcers, you have diabetes, you have tumor.
Labda nikwambie,
Let me tell you,
uvimbe ambao tunatengeneza saa nyingine kansa unatokana na uchungu,
tumor or fibroids that may create cancer comes from pain,
ile kutokusamehe.
not forgiving.
Ile ni sumu inaenda inakaa mahali,
It's a poison, it's poison that will make tumor.
inafanya uvimbe. Sasa huo uvimbe unaweza kuja na chochote.
It can come out with anything.
Kwa hiyo ukilijua hilo, utajiponya mwenyewe.
If you know that, you heal yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nina habari njema tu.
I have good news for you.
Neno la Mungu linasema hivi katika Yeremia,
The verse in the book of Jeremiah,
Yeremia 29,
chapter 29,
Yeremia 29, 11 mpaka 13.
from verse 11 to 113.
Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema anafanya nini?
God is saying he has what?
Anakuwazia mawazo mema, wala sio mabaya.
He has good thoughts, not bad thoughts.
Mungu anakuwazia mawazo mema, sio mabaya.
He has good thoughts, not evil.
Anakuwazia yale mazuri ambayo yatafanya kesho yako iwe njema.
He thinks good things that make your future to look good.
Kwa hiyo hata kama leo unaona mambo hayajakaa sawa, kesho yako ni njema.
Even if things are not okay today, your tomorrow shall be better.
Je, wewe unayawaza hayo mazuri anayokuwazia Mungu?
Do you think good things that God is thinking about you?
Maanake hayawezi kuja kwako kama wewe uwazi hivyo.
They cannot come if you are not thinking so.
Mungu anakuwazia mema, lazima na wewe ujiwazie mema.
God thinks good things for you. You have to do the same.
Hakuna kinachoweza kutokea kwako kama wewe ukiwazi.
Nothing can happen without you thinking.
Jambo lolote liwe zuri au baya linaanzia kwenye wazo.
Anything, whether it's good or bad, starts from a thought.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaona matajiri wakubwa huku duniani walianza na wazo.
You see, rich men, they started with a thought.
Mtu anaanza tu na kitu kidogo, wazo, lakini lile wazo limefanya mradi mkubwa leo kwa sababu alianza na wazo.
They started something little, a thought. That thought has made big projects. They started with a thought.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo kitu chochote kinaanza na wazo.
Anything starts with a thought.
Wazo ndo mbegu.
Thought is a seed.
Sasa wewe una wazo gani?
Now, which thought do you have?
Una mbegu gani wewe?
Which seed are you planting?
Au unaangalia kule ulikotoka?
Or you're focusing on where you come from?
Ukiangalia nyuma unaona hakuna aliyefanikiwa kwenu.
When you focus on your past, you see no one has been successful.
Unaona hakuna aliyesoma kwenu.
No one went to school.
Unaona hakuna aliyekuwa tajiri kwenu.
No one is ever rich.
Ukijiangalia unasema ah, mimi natobolea wapi?
When you look at yourself, you say, how can I succeed?
Wewe uwe na wazo la tofauti kwamba pale waliposhindwa ndugu zangu, mimi napita, mimi nitashinda hapo, nitabadilisha historia ya hiyo familia, nitabadilisha historia ya huo ukoo.
You are different. Where your brethren fail, you can make it. I'm going to overcome. You change the history of the family. Change the history of the clan.
Wewe waza tofauti, alafu uone.
They are...
Haleluya!
Hallelujah.
Unavyowaza hivyo ndivyo inavyokuwa.
The way you thought, the way you come.
Yaani wazo unaweza kusema ah, kwa hiyo sasa watu wengi huku tunawaza mabaya,
Thought. Many people think bad thoughts.
tunajiwazia.
We think bad thoughts.
Hebu leo badilisha.
Change today.
Mimi nikwambie tu siri moja.
I give you this secret.
Hata katika kuolewa kwangu mimi niliwaza tu, yaani nilivuta, niliwaza, nikawaza, nikavuta mpaka nikaileta.
I had a thought and I made it to come to pass.
Nikamwambia Mungu, mimi nataka mwanaume wa namna hii.
I said, I want a certain kind of man.
Lakini nikamwambia Mungu, mimi nataka niwe na watoto
But I said, I want to have children, male and female.
wa kike na wa kiume. Nataka watoto wanne.
I want 4 babies.
Nikaivuta, nikaileta. Nawaza.
I was thinking, and it came to pass.
Na yote yamekuwa. Yaani haiwezekani wewe uwaze kingine alafu useme kingine.
It is impossible for you to have this thought and something else happen.
Shida sio Mungu.
The problem is not God.
Shida sio shetani, ni wewe.
God. It is not devil. It is all about you.
Hilo wazo lako ni mbegu.
Your thought is seed.
Hebu lipande. Hebu lishikilie uone kama litakuwa.
Sow it. Hold on to it.
Mimi nikasema hivi, nitakuwa mwanamke tajiri mimi.
And I say, I'll be a rich woman.
Yaani mimi nitakuwa mwanamke tajiri.
I'll be a rich woman.
Shetani anajua, mbingu inajua, na kuzimu kunajua.
Devil is aware. Heaven is aware. And hell is aware.
Atanizuilia wapi?
Where will he stop me from?
Wewe waza vizuri bwana.
Have good thoughts.
Waza makubwa.
Have big thoughts.
Unajua bado naongea na hapo unaniangalia kama vile unasinzia.
There are people who are just surprised.
Bado uelewi.
You don't understand.
Labda anasema kampige mwenzako konzi. Labda akili ya mke.
High five your neighbor.
Inawezekana.
Tell your neighbor it is possible.
Hebu anza kuanzia sasa hivi alafu uniambie.
Start thinking from today. You're going to tell me.
Hebu anzia tu hata kwenye mwezi huu hapa. Waza, hebu waza kitu chako.
Start from this month.
Hebu waza alafu kivute. Hebu kiwaza alafu kivute. Hebu kiwaza alafu kivute.
Start to think.
Alafu kiombee.
Look at it and pray for it.
Mwambie Mungu nataka hivi. Hebu kiwaza alafu kivute. Utakiona.
Think about it. You'll see it.
Utakiona.
It will come to pass.
Hata wewe ambao hujaolewa, sema mimi nataka niolewe.
Even if you're not married, say, I will be married.
Wewe Mungu una wanaume wako, nataka niolewe.
I want to be married.
Nataka niolewe.
Speak out, I'll be married.
Nataka nianzishe biashara fulani.
I want to start a business.
Nataka nikwambie, sio kwamba hakutakuwa na vya kupanda kushuka.
It's not that there will be no challenges, but you pressing on.
Lakini wewe ile kung'ang'ana. Ile kung'ang'ana kwako.
You pressing on.
Sasa shida yako ukikutana na changamoto moja tu, unasema eti sio Mungu.
The problem is that when you encounter challenges, you say it is not God.
Ah ah.
No.
Hata Yesu, unajua hata Yesu mwenyewe alipambana mpaka akasema, Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke.
Even Jesus went through challenges and he said, Father, take away this cup.
Alituonyesha kwamba sio kwamba ni rahisi, lakini consistency inahitajika.
Not that it is easy, but to be consistent.
Consistency inahitajika.
You need to be consistent.
Uwe king'ang'anizi.
Press on.
Uwe king'ang'anizi.
Hold on to that.
Shetani anaogopa king'ang'anizi.
Devil fears such people.
Mbingu inaogopa king'ang'anizi.
Heaven fears such people.
Na ndio maana akasema hivi, tafuteni.
That's why he said, seek.
Bisha. Haleluya.
Knock.
Utapata.
You shall have it.
Wewe ukigonga tu hujafunguliwa unanyamaza.
When you knock and it is not opened, you just remain silent.
Gonga mpaka wasikie kichefuchefu.
Knock until they get tired of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua hata kuna yule dhalimu alisema hivi.
There's that wicked judge.
Kuna mama alikuwa anaenda nyumbani kwake.
There was this lady was going to his place, knocking the door,
Anagonga mlango wake. Anang'ang'ana kugonga mlango wake.
knocking the door.
Lakini akasema huyu mwanamke ananikera.
But he said, this woman is offending me with all my injustice.
Pamoja na udhalimu wangu mimi, ili asiendelee kunikera, basi nitainuka nimfungulie.
For her not to trouble me, I will solve her case and she'll go.
Nimpe anachokitaka ili aondoke. Hebu kera mbingu wewe.
Just do it to heaven.
Kera mbingu ikupe unachotaka.
Do it and heaven shall give you what you need.
Ndio maana nasema omba bila, omba nini?
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
Pray without ceasing.
Wewe akikuzomea kidogo tu, mimi nafikiri sio la Mungu.
When you have few challenges, just say it does not belong to God.
Ni la Mungu.
It belongs to God.
Bwana Yesu asifiwe. Changamoto haimaanishi kwamba sio ya Mungu.
Challenges do not mean that it does not come from God.
Kuna watu wengine wanakimbia kwenye ndoa.
There are people who run away from marriage.
Anasema hivi, eti huyu mwanaume mimi haiwezekani.
They say, it is impossible with this man.
Haujui tu.
You don't know.
Ukimwambia wewe kazana, anakuambia wewe hujui, humjui mwanaume.
When you tell them to hold on, you see, you don't know about men.
Humjui mwanamke.
You don't know about women.
Kamuulize mama yako.
Ask you about ask your mommy.
Kama yeye mpaka leo anakaa na baba yako, baba yako yukoje?
If your mother is with your father, ask them.
Nyie vijana mnaoolewa na mnaooa na kuolewa, ambao mko kwenye ndoa, unasema mimi huyu mwanaume wewe umjui, huyu mama wewe umjui, unataka kukimbia.
You who are want to marry and get married, those who in marriage, saying that you don't know about this man, don't know about this lady, you want to run away from the marriage.
Kama mama yako yupo kamuulize, eti mama,
If your mother is alive, go and ask your mother.
wewe vipi mmekaa na baba mpaka leo mpaka mmezeeka pamoja, kuna vipi?
What make you to live with my father?
Usiwaulize vijana wenzako.
Don't look answers from other people.
Usiwaulize vijana wenzako, maana wenyewe na wajui.
Don't seek answers from your fellow youth. They don't know.
Muulize mama yako ambaye anaishi na baba yako mpaka leo, na usimuulize yule aliyeshindwa, muulize yule ambaye hata kama ni hata bibi muulize.
Go ask your mother and your father. Just ask even your grandma.
Eti jamani, utakuta mambo yao unayosema ni makubwa au ni magumu ni ya kawaida kabisa.
You'll be surprising that you think they are hard. It's normal.
Mbona mnanitolea macho kama hamtaki?
Why are you staring at me like that?
Ni ya kawaida kabisa.
Those things are very normal.
Ni kwa sababu wewe si hujawahi kuyaishi.
Because you not lived in the marriage.
Waulize wale walioishi, watakwambia kwamba ni ya kawaida.
As those who are in marriage, they will tell you that those things are very normal.
Na wewe ukishajua kwamba ni ya kawaida, mwili una tabia ya kuadapt.
If you know they are normal, you just be accustomed to.
Jamani, hakuna watu ambao wana kisukari hapa? Wapo?
Anyone with diabetes here?
Hata kama haupo, lakini usuluhishe kwa maana mtu anaishi anaumwa kisukari. Kwani amekufa?
Have you ever seen people living diabetes? Have they not died?
Kwa nini hafi?
Why are they not dying?
Anafuata masharti. Anafuata maelekezo, anafuata utaratibu.
Because they are following protocols, procedures.
Na hiyo hicho kisukari chako jifunze kukaa nacho, hicho kisukari chako ambayo ni mume wako ni mkeo, jifunze jinsi ya kukaa nacho hicho kisukari.
You need to be accustomed to live with your husband, and life shall be smooth.
Maisha yataenda. Maisha yatakwe.
Life shall move on smoothly.
Watu wenye sukari wanaambiwa wasile sukari.
Those with diabetes are not to take sugar, and you are just taking sugar, soda.
Wewe unabuya masoda, manini? Makeki yenye sukari.
You're taking cake with sugar.
Utazima.
You die.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama umezoea vitu vitamu vitamu, ukianza ukijifunza, ukishazoea ukafuata utaratibu, hivyo ambavyo havina sukari unavizoea, alafu mwisho maisha yanaendelea.
But if you like sweet things, if you follow protocol, you just be used to it. And later, life goes on.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu hapa?
Am I speaking to anyone?
Naongea na mtu hapa?
Am I speaking to you?
Alafu kama ni vipi? Ndoa ni ya Mungu.
Marriage belongs to God.
Ndoa ni ya nani?
Marriage belongs to God.
Sio ya mumeo, sio ya kwako.
It is not your marriage, nor your husband, nor your parents.
Sio ya mama yako, sio baba yako. Ni ya kwako, sio ya mchungaji.
It is not of your pastor or apostle and prophet.
Sio ya mtume na nabii. Mtume na nabii ana ya kwake, lakini na yeye sio yake, ni ya Mungu.
He has his own.
Yamekushinda, mwendee.
If you fail to just learn to God,
Kwani yeye anashindwa?
can God fail?
Eti Mungu anashindwa?
Is God a failure?
Wewe ndio unashindwa. Amesema hivi, atakusaidia ile anayokushinda atakusaidia.
He's going to help you.
Huyo mume unaona anakuwa amekuwa kisirani.
The husband who is becoming toxic, Just go to God.
Huyo mwanamke amekuwa gubu, mpelekee. Mwambie nisaidie, ndio umenipa huyu mtu hapa.
Ask God to help me.
Yeye anamuweza mmeo.
God can transform your husband.
Yeye anamuweza mkeo.
He can transform your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya wa baba na wa mama.
Hallelujah, men and women.
Vijana wa kike na wa kiume, haleluya.
Youth, hallelujah.
Amen.
Amen.
Anasema hivi, ninyi mtaniita,
He saying, you shall call me and find me, and I will hear you.
mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
And you shall seek me and find me. When you shall search for me with all your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hataki mtafute
He wants you to search him.
umeshika kasimu hapa huku huku naomba. Yaani anataka umaanishe.
He wants you to mean.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anataka umaanishe.
He wants you to mean it.
Amesema ukimuita na kumuomba atakusikiliza.
When you seek him and call upon, he shall hear you.
Mwambie jirani yako Mungu anakusikiliza.
Tell your neighbor, God hears you.
Yuko tayari kukusikiliza.
He is ready to hearken to you.
Mpelekee haja yako.
Take your pleas.
Na yeye anavyo vyote unavyovitaka.
And he has all that you need.
Unataka amani?
You want peace?
Yeye ni mfalme wa amani.
He is the king of peace.
Unataka furaha?
You want joy?
Yeye ndo mwenye furaha zote.
He is the one who has all joy.
Unataka nini? Unataka mume? Unataka mke?
What do you need? You want husband, you want wife, you want babies?
Unataka watoto? Dunia yote imejaa na mali za Mungu.
The world is filled with wealth of God.
Unataka kuwa tajiri? Baba yako ni tajiri.
Your father is wealthy.
Wewe utakufanya maskini bwana, wakati baba yako ni tajiri.
Don't be poor when your father is rich.
Mali zote unazoziona ni za kwake.
All the wealth that you see belongs to God.
Atakupa hapo cha kwako.
He's give you your portion.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtoto ambaye hajitambui hawezi kupewa urithi.
But if you don't identify yourself, you cannot be given.
Mtoto ambaye hajajitambua huwa anawekewa mpaka atakapojitambua.
You'll be given once you identify yourself.
Kwa hiyo ukiona hujapata, maana yake hujatambua haki yako.
If you have not received, don't know your identity.
Ukitambua unamwambia Baba, nahitaji hiki.
When you know yourself, you ask God to give you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anataka tuwe na muda na yeye.
God wants us to have enough time with him.
Anaposema mtafute kwa moyo wako wote, anataka awe na muda na wewe.
When he's saying that you search me with all your heart, he wants to have time with you.
Mtengee muda wa kutosha.
Set enough time to be with God.
Unajua kuna namna ambavyo tunafanya mambo ya Mungu, tunafanya shallow shallow tu.
There are things that we do. We just do things of God
Tunafanya tu yani bora liende.
just for the sake of it.
Hata tunasema ni mwezi wetu wa maombi.
You say this is the month of prayer.
Unaona watu hawazingatii.
You see people, they don't take it.
Mambo ya Mungu yanahitaji bidii.
Things of God, they need diligence.
Kama ambavyo unafanya bidii kwenye biashara yako,
As you're doing diligence in your business,
unafanya bidii kwenye masomo yako, na kumtafuta Mungu kunahitaji bidii.
you do diligence in your education. Seeking God means the same.
Ndio maana akasema wanaomtafuta kwa moyo wao wote, wanaomtafuta kwa bidii, wewe lazima utaonekana, ataonekana kwako, utamuona.
That is say, who search with their whole heart, with all diligence, he will appear to you. You will see him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiona unang'ang'ana utamuona.
When he see you pressing on, you'll see him.
Mungu anapatikana ndani ya uwepo wake.
God is seen in his presence.
Penye uwepo wa Mungu
In his presence,
ndipo anapopatikana.
that's when he is found.
Mahali kama hapa tumekusanyika watakatifu, kuna nguvu ya pamoja.
Like you are gathered here, saints, there is a power in unity.
Ndio maana akasema tusiache kukutanika.
I say that we should not stop gathering.
Tunapokutanika pamoja, iko nguvu.
As we gather together, there is power.
Na hapo Mungu anakuta, ndio maana anasema hivi, walipo wawili watatu kwa jina langu, niko hapo.
That one is saying, when two or three are gathered for my sake, I am present.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapo ndipo sasa anapokupigania.
That's where he fights for you.
Anaposikia sauti ya watakatifu, lazima ajitokeze.
When he hears voices of saints, he has to appear.
Amen.
Amen.
Maana anajua mkutano huu ni wa kwake.
He knows the gathering belongs to him.
Hivi jamani, mnaweza kufanyia mtu mkutano?
Can we have a meeting?
Ni kama hata mnavyoona hata marais, hata hao wanaotafuta kura,
Even those who are seeking votes,
wanatafuta watu wakusanyike.
they gather people.
Alafu anajua lile kusanyiko ni kwa ajili yake.
And they know the gathering is meant for him.
Ataacha kwenda?
Will he fail to go?
Ataacha kwenda?
Will he fail to go?
Kwanza wao wanafika mahali mpaka wanaonga.
They even bribe people.
Wanaonga watu kanga, wanaonga watu unga, wanaonga watu shilingi elfu moja moja waje kwenye mikutano yao ili waje waseme nao.
They buy attires, give you money in order for them to come and speak to you.
Sembuse Mungu anapoona tumekusanyika hapa, anajua mkutano huu ni wa kwake.
What about God when he sees us gathering? He knows the meeting belongs to him.
Yeye ndo mheshimiwa.
He is honorable.
Yeye ndo mheshimiwa.
He is honorable.
Yaani hapa tumekusanyika hapa, anajua huu mkutano ni wa kwake.
He knows the meeting belongs to him.
Kwa lazima awepo.
He has to be present.
Haleluya. Na hawezi kuja tu akakuacha peke, akakuacha bure.
Hallelujah. And he cannot appear and leave you empty-handed.
Utatoka na kitu chako.
You have something.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huu mkutano ni wa nani?
This gathering belongs to him.
Anajua.
He's aware.
Na yeye ni Mungu ana wivu.
And he's a jealous God.
Anajua watoto wangu wamekusanyika pale kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya kuniabudu mimi.
He knows people are gathered there for my sake, in order to worship me.
Na yeye ndio mheshimiwa, ndio mwenyekiti hapa.
And he's honorable in the chairman.
Ndio maana tunamwambia wewe sema na watu wako.
That's why I say, Lord, speak to your people.
Mimi ninasimama hapa ni mjumbe tu.
I'm messenger.
Mimi ni kipaza sauti tu.
I'm just about a vessel.
Lakini mkutano ni wa Bwana.
But the meeting belongs to God.
Haleluya. Kwa hiyo nguvu zake ziko hapa.
His power is here.
Mahitaji yako yako hapa.
All your needs are here.
Majibu yako yako hapa.
Your answers are here.
Maana yeye anayejibu yupo.
Because the one who answers is present.
Yeye unayemwita yupo.
The one that we call is present.
Yeye unayemhitaji yupo.
The one that you need is present.
Atakuhudumia Bwana.
He will minister to you.
Wewe yale ya nyumbani achana nayo. Weka hapa na moyo wako wote ufunue kwake.
Just remain and release yourself.
Mwambie nimekuja hapa Bwana nikutane na wewe.
Express yourself and tell God, I'm here for you.
Unajua masaibu yangu unayajua.
You know what I'm going through.
Naomba unihudumie Bwana.
Minister to me.
Niondoke hapa nikiwa nimejazwa na wewe.
I want to leave you being filled with you, having all my answers.
Niondoke hapa nikiwa nimepata majibu yangu. Hivi wewe hujawahi kuja kanisani ukiwa umechoka, ukiwa unaona umekata tamaa, lakini wanapoimba waimbaji mpaka nakuja kuhubiriwa neno, unasikia mwepesi, unasikia nguvu, unasikia tumaini tena, unasikia furaha tena, unasikia kuishi tena.
Have you ever known? Have you ever come to church very tired, losing hope, and when the choir sings, the word is being preached, you feel very light, feel strengthened, new hope, joy. You have enough power and strength.
Yanaenda wapi?
Where has they gone from?
Huwa uliwahi kujiuliza yanaenda wapi?
Have you ever asked where the burden is going?
Yuko aliyebeba, yuko anayeyajua masaibu yako.
The one who knows your issues came and took away your burdens.
Kwa tunapokutanika hapa, hatufanyi kama mazoea.
We don't just do it normally.
Tunakuja kukutana na mwana wa mabwana.
We come to meet Lord of Lords.
Tunakuja kukutana na Bwana wa mabwana.
We meet Lord of Lords.
Ndio maana niliwahi kuambia hata nyumbani kwangu, hata ikifika mahali nimefunga kauli siwezi kuinuka.
Even at my home. Even when I cannot even, you just bring it to church.
Nibebeni na machani leteni kanisani. Yaani nisije nikasema eti naomba nikashindwa kuja kanisani. Hata kama yani hata nibebwe niletwe.
I can't say I'm sick and I remain at home. I will come.
Hata nyie mkisikia nimeshindwa kuja mnibebe.
If you hear that, just come and carry me.
Sina nyie nimewaambia. Inawezekana wa nyumbani kwangu wasiwepo na nyie mmesikia.
You heard me, Pastor.
Yaani hapa ndipo palipo na ushindi wetu.
Here, that's where our victory is.
Ndipo palipo na ushindi wetu.
That's where our victory is.
Sio kwamba nyumbani hatuombi.
So that we don't pray at home,
Lakini amesema tunapokutanika yeye ndo mwenyekiti.
but say whenever we gather, He is the chairman.
Haleluya. Inawezekana kuna yale yakuwa yamekushinda wewe mwenyewe, lakini
Hallelujah. But
tukiwa pamoja yanawezekana.
when you are together, it is possible.
Anasema hivi
He say,
ile Zaburi ya 108 mstari wa 13.
Psalms 108,
108:13 anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu,
108:13. By the help of God shall do great wonders,
na yeye atawakanyaga watesi wetu.
and he shall stamp on our.
Kwa msaada wa Bwana tutafanya mambo makuu, na yeye atawakanyaga watesi wetu.
By the help of God, we shall do exploits. He shall deal with our afflictors.
Nani anakusumbua?
Who is tormenting you?
Nini kinakusumbua?
What is afflicting you?
Bwana anasema atawakanyaga hao watesi, na wewe utafanya mambo makubwa.
He says he's going to deal with them. And you shall do exploits.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema katika ile Kutoka 15:25
In Exodus 15,
mpaka 26. Kutoka 15
Exodus chapter 15,
25 mpaka 26 anasema naye akamlilia Bwana. Bwana akamuonesha mti,
and he cried unto the Lord, and the Lord shewed him a tree,
naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
which when he cast into waters, and the waters were made sweet.
Basi akawawekea amri na hukumu huko,
There he made them a statute and ordinance,
akawaonya huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega sikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
and there he proved them, and said unto them, Thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord, and do which is right, and give ear to his commandments, and keep all his statutes.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
I put none of these diseases upon thee, for I am the Lord that healed thee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa anapita na wana wa Israeli, walifika mahali wakakosa maji ya kunywa,
Servant of God Moses, when was the Israelites, they never had water to drink.
na maji waliokuwa wameyapata yanaitwa maji ya Mara, yalikuwa machungu.
And the water they had was, the water was very bitter.
Na wana wa Israeli walikuwa wanalalamika, wanalia,
And they were crying,
wakimwambia tunakufa na kiu.
asking Moses, we are dying of thirsty.
Ndipo Mungu akamwambia Musa achukue mti akatia kwenye yale maji, yale maji yakawa matamu.
And God told Moses to take a tree, put on that water, and the water became sweet.
Wana wa Israeli wakanywa wakakata kiu yao.
And they drank the water.
Inawezekana kuna mambo ambayo umeona yamekuwa machungu kwako, lakini Bwana anaenda kuyafanya yawe matamu.
Maybe there are things which are bitter to you. God is going to make them sweet.
Kuna yale ambayo yamekuwa maumivu kwako, Bwana anaenda kuyageuza yawe matamu,
They have been so painful to you. God shall transform them to be sweet.
anaenda kuyafanya yabadilike, kwa maana yeye anaweza kufanya.
He's going to change them, for he is able to do.
Lakini anasema hivi,
But he also saying,
utakapoisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii
when you hearken diligent the voice of God, and do all his and hear his commandments, that is when
na kufanya maelekezo yote na kutega sikio usikie hizo amri zake, ndipo ambapo yeye ataondoa yale maradhi,
he shall take all the diseases.
hata yaweka yale maradhi yaliyowapata wa Misri, hata ruhusu aje kwako.
You don't allow the Egyptian disease to come your way.
Pale utakaposikia sauti yake kwa bidii, pale utakapofanya sheria zake kwa bidii,
Whenever you hearken to his voice, when you follow his statutes,
hayo maradhi yaliyokuta wa Misri kwako hayatakuwepo.
the diseases that were the Egyptians shall no longer be yours.
Lakini pia anasema kama yapo yaliyokukuta, yeye ndiye anayekuponya.
But if you have them, he is the God who healeth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amesema atatia nini?
He will not do that.
Hayo maradhi ya Wamisri kwako,
He will not put the disease of Egyptian to you.
ikiwa utakuwa msikivu, ikiwa utakuwa na adabu, ikiwa utakuwa mwaminifu.
If you will hearken, if you have manners, if you be faithful.
Ameweka kigezo.
There are cushions there.
Kwa hiyo unapofuata sheria zake, unapokuwa na sikio la kusikia maagizo yake,
Whenever you follow his law and hearken to his commandment,
unapokuwa na bidii ya kumtafuta,
when you have diligence in seeking him,
na kwambia utasikia hayo magonjwa yanayokuta wengine yakakukuta.
you never have all those diseases coming your way.
Jamani, si wengine hapa ni mashahidi.
We are witnesses.
Ilipita COVID hapa na wanasema sio itakuja nyingine mbaya zaidi.
There was COVID-19 here, and they said it's coming another one.
Wewe hizo habari hazikuhusu.
That does not concern you.
Hizo habari hazikuhusu.
That does not concern you.
Haleluya.
Hallelujah.
Habari za watu wa magonjwa ya Misri hazikuhusu.
Egyptian disease does not concern you.
Lazima akili yako ijue hivyo kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Your mind should know that you are a child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo habari mbaya zinazopita huko duniani wewe hazikuhusu. Sikiliza habari ya kile Mungu alichosema kwa habari yako wewe.
Bad news should not concern you. Listen to what God spoke about you.
Hata wakianguka huko wewe hutaanguka, hayakuhusu.
Even if they fall, you shall not fall.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone?
Mambo ya Mungu tunapaswa tuyafanye kwa bidii na sio kwa ulegevu.
Things of God you're supposed to do diligently and not aimlessly.
Kwa hiyo hakikisha unafanya kwa bidii.
Make sure you do it diligently.
Mwambie jirani yako lazima ufanye kwa bidii.
Tell your neighbor, do them diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome pia Waefeso 6
Let's go to the book of Ephesians chapter 6,
10 mpaka 12.
10.
Waefeso 6
Ephesians chapter 6,
10 mpaka 12 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
say, finally, my brethren, be strong in the Lord, in the power of his might.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani.
Put on whole armor of God, that you may stand against the wiles of the devil.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
For it is not against flesh and blood, but against principalities, against rulers of darkness, against spiritual wickedness in high places.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona kwamba kuna kushindana, na mashindano haya si katika damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho.
There is contending. We wrestle not in flesh, but in spiritual realm.
Haleluya. Kwa lazima uwe na ujasiri, uwe na uhodari, uwe na ushujaa.
Hallelujah. You have to be courageous, you have to be bold, you have to be might.
Bila hivyo adui anajua kwamba huna nguvu.
Without that, devil is aware that you don't have strong.
Na nguvu yako unaipataje? Kwa kuomba, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kufunga, unapata nguvu ya Mungu.
Where do you get your power? Through prayers, by the word of God, by fasting. You have power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame juu.
Praise the Lord. Please let us stand.
Simame kama askari wa Bwana.
Stand up like soldiers of God.
Tunaenda kuingia kwenye maombi.
We are going to pray.
Sema, Baba wa mbinguni, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, asante nimesikia neno lako kwamba ninahitaji kutambua kwamba uko pamoja na mimi, hivyo hakuna kushindwa.
Say, Heavenly Father, thank you for loving me. Thank you for caring. Thank you, I've heard your word that I need to acknowledge your presence. Therefore, no failure.
Saa hii Bwana, naomba ile roho ya ujasiri, ile roho ya uhodari na ushujaa ikaumbike ndani yangu.
Right now, God, I ask the courage, the spirit of boldness and might to be built in me.
Nipe roho ya ushujaa, roho ya uhodari, roho ya ujasiri ikaumbike ndani yangu, maana bila hivyo kuna vitisho vingi, lakini nahitaji ujasiri, nahitaji uhodari, nahitaji ushujaa ili niweze kushinda, maana wewe uko pamoja nami.
Give me a spirit of courage and boldness and might to be in me. For without that, there are many threats. But I need to be courage. I want to be bold. I want to be might. That I may overcome. Because you are with me.
Umeniambia nisiogope, lakini nisiogope, lazima ujasiri niwe nao, maana kuna vinavyotisha, nami nahitaji ujasiri, nahitaji ujasiri, nahitaji uhodari, naikataa roho ya hofu, naikataa roho ya woga, roho ya wasiwasi, naita roho ya ujasiri, uhodari.
You told me not to fear. But if not to fear, I have to be courageous. Because there are things that threaten. I need to be courageous. I need to be courageous. I need to be bold. I refuse fear. I refuse anxiety. I call upon courage.
Hebu tuende mbele za Bwana, hebu omba.
Now pray.
Unajua wewe kuna vitu gani vinavyokusumbua?
You know what is troubling you.
Kitu kidogo tu kinakutisha, kinakuogopesha.
Little things threatens you.
Omba Mungu akupe ujasiri.
Ask God to give you courage.
Mungu akupe ujasiri.
God to give you courage.
Mungu akupe uhodari.
Give you might.
Mungu akupe ushujaa.
Give you boldness.
Raba shekere bokora balama sekere balama shanda la basia riko ropokora masia raka la mashanda la bakora basiri ya masaya. Baba wa mbinguni, tupe roho ya ujasiri, tumbie roho ya ujasiri, tumbie roho ya uhodari, roho ya ushujaa ikaumbike ndani mwetu, kama wakina Caleb walivyokuwa nayo, kama ile akina Joshua raba sekere bokora masia, ambao wakutishwa na mazingira, ambao mazingira ya kuogopesha yalikuwepo yanayotisha, lakini wakasema Mungu yuko pamoja na sisi, Mungu yuko pamoja na sisi, hatuogopi. Raba shekeri malamasia, tuumbie roho ya ujasiri Bwana, maana unapenda watu ambao ni jasiri, unawapenda majasiri, wewe unawatumia majasiri Bwana, unatumia watu ambao ni majasiri, unatumia watu ambao ni hodari.
You love bold You use bold people. You use bold people. You use courageous
Ropo shekeri ya Masaya. Ndio maana akatuambia hatimaye tuzidi kuwa hodari katika wewe.
That's why you told us that should
Tunahitaji ule uhodari ambao unapatikana kwako, ule uhodari wa kiungu, ule uhodari wa kimbingu, ule uhodari wa kiungu, rapa shekere masia, wa kufanya mambo makubwa, wa kufanya mambo makubwa, wa kufanya maamuzi magumu.
strong and good courage. That courage of heaven.
Rapa shekeri balama sekeri ya Masaya, ripo kose keri mashanda la masia, ripa palaparaboseke, riko robo shekeri ya la masia, rika la paparabashanda la mabarika, riko telebosekeri ya mashanda, ripa ya pose kete kede keserebo, rika la pakorobo shende ya masia. Tunahitaji ujasiri, tunahitaji uhodari hata katika ndoa zetu, hata katika maisha yetu, hata katika masomo yetu.
We need in marriage, in our lives, in our education.
Tunahitaji ujasiri na uhodari.
We need courage and being
Rapa karaboseke katika biashara, ripo koseke ya mashanda, ripo koseke rebaramasika, ripo poroposeke, rika la bashanda la masia, ripo poroboseke.
In our business.
Watakatifu, tunahitaji ujasiri, tunahitaji ujasiri watakatifu, tunahitaji uhodari watakatifu, tunahitaji ushujaa.
We need to be strong. We need to be courage. We need to be strong. We need to be bold.
Eke seke reborobo sheke, ripo poroboseke ya masanda, ripa parabakara bashanda, riko robokora balama sikiri ya masanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Raposha kayatorobosa. Karaboshekete. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Poko sekeri ya mashanda la masia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu nikwambie mfano huu.
Let me give you this example.
Hata Efatha imefika hapa ilipofika, mtume nabii angekuwa legelege, angekuwa muoga muoga, tusingekuwa hata hapa tulipo,
Efatha is where it is today. If apostle was weak, if he was fearful, we couldn't be where we are today.
tusingekuwa na shamba la Sumbawanga,
We could never even have Sumbawanga Heritage Farm.
tusingekuwa na chochote. Efatha isingekuwepo, kwa maneno rahisi, isingekuwepo Efatha.
Efatha could not be present today.
Lakini ule moyo wake wa ujasiri, ule moyo wake wa ushujaa, wanajua Mwingira asukumwi,
But his strong and courage. They know you cannot push Mwingira.
ni pamoja na wewe usukumwi.
It's also about you cannot be pushed.
Wanajua asukumwi,
They know he is not pushable.
mbingu inajua, akisema inamsikia, inafanya.
Heaven is aware. Whenever he speaks, heaven hears.
Serikali hii inajua, kuzimu kunajua.
The government is aware. Hell is aware.
Kwa hiyo kwa nini unakuwa legelege?
Why are you so weak?
Kwa nini unaachia haki yako?
Why do you just give away your right?
Kwa unapokuambia ita hiyo roho maanisha.
Mean it.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende.
Let us pray.
Raba shaka la bakoro bosikiri mashanda rika la babaramasika. Ikiwa huyu ndo baba yako, Kwa nini unakuwa mnyonge?
If he is your father, why are you weak?
Kwa nini unakuwa dhaifu? Raka sekere pokoro boshekere ya masanda rika la paparapa sekere boroko shekere ya masia rika la masanda la masia. Hii roho ya ujasiri, roho ya uhodari, roho ya ushujaa lazima iwe na sisi, lazima iwe na wanaEfatha.
Rapapapashekete. Strong and courageous and boldness. It has to walk with Efatha children.
Raka shekere pakoro boseke riko ropokora bala mashanda. Hatuwezi kumiliki pasipo ujasiri, hatuwezi kumiliki pasipo uhodari, hatuwezi kumiliki pasipo ushujaa. Rika la masia. Tunatamani kumiliki majumba, tunatamani kumiliki biashara kubwa kubwa, tunatamani kumiliki vyote vinavyovutia.
We want to possess great things.
Rika la pakara bashanda. Tunahitaji kumiliki fedha, tunahitaji kumiliki dola, euro na paundi.
Want to possess money.
Tunahitaji ujasiri wa kuzimiliki.
We need our boldness and courage.
Ripo koroboshekeri ya Masaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Poko rabashende ya masiri ya Masaya, rika la bashando robosiki ya Masia. Sema Baba wa mbinguni, asante, maana kuanzia sasa nitaitafuta roho ya ujasiri, ya uhodari na ushujaa, maana wewe unawapa mali wale ambao wana ujasiri, wanamiliki wale watu ambao ni hodari.
Say, Heavenly Father, thank you. For from today, I have boldness, courage, and strong. Because be peace, those are courage. They possess those who are strong.
Ndio maana hata wakati ule wa wana wa Israeli, wale waliokuwa na ujasiri ndio walioiona nchi ile, ambao walikuwa ni Kalebi na Joshua.
That's when even the Israelites, those who are strong, they saw the promised land. Joshua and Caleb.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kumiliki ardhi kama wewe ni legelege,
You cannot possess if you're weak.
maana kuna wanaomiliki hiyo ardhi kabla ya wewe, watakuletea vitisho vya kukusumbua.
Because there are those who possess before you. They'll threaten you not to possess.
Sema mimi kwangu haitakuwa, mimi ni jasiri, mimi ni jasiri.
They shall not be on my side. I'll be courageous. I am courageous.
Wanakwambia hata wanaita wajasiriamali. Hivi unajua maana yake nini?
They've got the entrepreneurs.
Ni watu ambao ni wajasiri alafu mali.
Those who are courageous and they possess wealth.
Wajasiri wanapata mali, ndio maana wajasiria mali.
They are courageous to possess wealth. That's why they call entrepreneurship.
Kama una ujasiri mwenzangu, utakuwa pangu pakavu.
If you are not courageous, you'll be poor.
Lazima uwe jasiri, alafu mali inakuja.
You have to be courage, and wealth shall be on your way.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Saa hii tunaenda kuikimbiza hiyo roho ya kushindwa.
Right now, you chase the spirit of defeat.
Sema katika jina la Yesu, ewe roho ya kushindwa, ewe roho ya kushindwa inayotokana na kuzaliwa kwangu kutoka kwa babu na mababu, na kukimbiza, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, roho ya kushindwa toka kwenye maisha yangu, achia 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 utumishi wangu.
Say in the name of Jesus. Spirit of defeat. Spirit of defeat. Comes from my birth. Come from my forefathers. I chase you out of my life. Out of my life. Spirit of defeat. Out of my life. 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 Out of my service.
Kimbiza roho ya kushindwa.
Chase that spirit of defeat.
Raka sekere boshendere bakuri palamasia rika papara pakala baseke rika la babara mashanda la bakoro boseke ripa papa papa yekere boseke rebashanda la masia.
Rapapapa sheketerere. Ropopopo shakatakarabosa. Yenderebo shakarabosa.
Roho ya kushindwa una nafasi kwangu, roho ya kushindwa una nafasi kwa wanaEfatha.
Riposheke. Spirit of defeat. You have no portion in me.
Kwenda roho ya kushindwa, kwenda we roho ya kushindwa, nenda kuzimu, nenda kuzimu.
You go. Go to hell.
Roho ya kushindwa nenda, achia, achia wamama, achia wababa, achia vijana, achia wazee, kwenda roho ya kushindwa, toka kanisani, kwenda toka nyumbani kwetu, achia maisha yetu, achia watoto wetu.
Go to hell. Spirit of defeat. Out. Out of these women. Out of youth. Out of men. Go. Out of the church. Go. Out of us.
Roho ya kushindwa korabasika, kwenda, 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 kwenda.
Out of our babies. Lord. Out, out, out.
Ewe roho ya kushindwa, kushindwa katika ndoa, kushindwa katika maisha, kushindwa katika masomo, kwenda, kwenda roho ya kushindwa, kwenda kushindwa katika biashara.
Out, you defeat spirit.
Raba baba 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 poko sekeria mashanda ripo kosekeria mashanda. Msamiati wa kushindwa upo mahali hapa. Sisi ni washindi, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa.
We are victors.
Rapa kasekeria masaya ripo kosekere bashanda ripo koroboseke. Waliofungua maduka hawatashindwa, hawatafunga hayo maduka. Walioanza kusoma hawatakimbia chuo, watasoma, hawatakimbia shule. Ripo korobosika. Piga makofi, kimbiza hiyo roho, piga makofi, kimbiza hiyo roho, ikimbize kwa watoto wako, kwenye elimu ya watoto wako, ikimbize, ikimbize kwenye maisha yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye afya yako, iambie haina nafasi, ikimbize.
Chase that spirit. Chase out of your children. Chase it out of your family. From your marriage. Chase it.
Ripa karabasika pokorobosheke ya masaya ripa paramasika, kwenda, tukupe nafasi, huna nafasi, huna nafasi, kwenda, achia, nenda, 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 hatukupi nafasi, hatukupi nafasi.
Chase it away. Spirit of defeat out.
Ripo koroboseke. Biblia imesema tusikupe nafasi, hatukupi nafasi ya ibilisi. Kwenda, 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 funga virago vyako, nenda, nenda, nenda. Hapa una nafasi, hapa sio pako. Kuachia watu hawa, toka kwenye manyumba zao, toka kwenye familia zao, toka kwenye ndoa zao, kwenda, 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 kwenda. Achia elimu ya watoto wetu, achia elimu ya watoto wetu, achia, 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 achia kazi zetu, achia roho ya kushindwa, toka Kwenye biashara zetu, toka kwenye biashara zetu. Rapa kosekeri bashanda, ripa palamasika, ripo koroboseke, rika la mashanda la masia, ripo korobosika. Hatushindwi kwa lolote, hatushindwi kwa lolote, hatushindwi kwa lolote, hatushindwi kwa lolote. Ripo korobosiki ya masaya, rika la mashanda, rapa kosekeri ya masia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Poko rabashende ya masaya. Na wote tuseme amen.
Say amen.
Sema katika jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Naikimbiza roho ya kukata tamaa.
Losing hope.
Ewe roho ya kukata tamaa, toka kwangu.
Losing hope. Out of my life.
Toka kwangu.
Out of my life.
Roho ya kukata tamaa, ondoka kwenye maisha yangu.
Spirit of losing hope. Out of my life.
Sitakata tamaa mimi.
I will not lose hope.
Sitakata tamaa kwa namna iwayo yoyote.
I will not lose hope. In any way.
Sikatishwi tamaa na sikati tamaa.
I will not lose I will not lose hope.
Hebu ikimbiza hiyo roho.
Chase that spirit.
Kuna watu wanakuambia wewe huwezi.
There are people say you cannot make it.
Na wewe umefika mahali unaona ah, basi bwana, hapana.
And you are willing. No, not at all.
Hakuna kukata tamaa. Hakuna kukata tamaa.
No losing hope.
Raka sekerebosheke. Ewe roho ya kukata tamaa, wewe ni roho kamili na ni roho ya kuzimu, ni roho ya shetani.
You are true spirit. Spirit of death.
Toka kwangu, toka kwetu, achia, toka kwenye maisha yangu, toka roho ya kukata tamaa, toka kwa wanaeFatha, achia wamama wa Efatha, achia vijana wa Efatha. Ripo koroboseke, roho ya kukata tamaa kwa sababu ya mazingira, ropo sheke, kwenda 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 kwenda, rika la basaka la mashika. Hakuna mtu anakata tamaa, hakuna mtu anarudi nyuma, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa.
No losing
Korabashaka la masia, tunaendelea mbele, hatukati tamaa, hatukuachi chochote. Ropo kosekeri ya mashanda, ripo kosekeri ya bakura mashanda, rika paparapakoro boseke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, nenda kuzimu. Poko rabashondo ya masia, rika babara mashando ya makala masia, rika la pakoro boseke ya mashanda, raka papaparaboseke, riko robokora basanda la mashia, kutekerepokoro bosiri ya masaya, poko rabashanda ya masia, katika jina la Yesu. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Sema ewe roho ya kujidharau
Say spirit of despise.
na kufukuza.
I chase you.
Sijidharau.
Despise.
Sitajidharau.
I will not despise myself.
Na nakataa roho ya kudharauliwa.
And I refuse to be despised.
Nakataa roho ya kudharauliwa.
I refuse to be despised.
Sitakudharauliwa mimi na yoyote.
Not despise again.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hebu ikimbize hiyo roho.
Now chase that spirit.
Unapojidharau na watu wanakudharau.
When you despise yourself, people despise you.
Raka shekeri pala masekeri ya wala mashanda. Roho ya kujidharau wewe, ya kujiona mnyonge wewe, ya kujiona si kitu wewe.
Seeing yourself weak. Seeing that you cannot do anything.
Kwenda achia wanaeFatha, achia wanaeFatha, achia wanaeFatha.
Out of EFATHA children.
Roho ya kujidharau, roho ya kujidharau, ropo korabaseke de mashia, roho ya kujidharau na kujihukumu, kwenda achia, kwenda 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 kwenda.
Spirit of despise. Judging ourselves. Out.
Rapa kosekeria mashanda la basia, ripo korobosekeria mashanda, na kukimbiza roho ya kudharauliwa, roho ya kudharauliwa kwenda. Huna nafasi kwenye maisha yangu, huna nafasi kwenye maisha yangu, ewe roho ya kudharauliwa. Raba shekeria masanda la masia, ripo kosekere bashaka, ripa papa la baseke, ripa kala mashanda la masika. Roho ya kudharauliwa na kukimbiza kwenye maisha yangu, na kukimbiza kwenye maisha yangu. Achia, achia watu hawa, hakuna mtu kumdharau mwingine. Ripo korobosika na kukimbiza roho ya dharau, kwenda achia kanisa, toka kanisani. Ropo korobosheke ya masia, achia katika jina la Yesu. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni maofisini, toka, iwe kwenye biashara, roho ya kudharauliwa na kukimbiza. Rapa kosekeria masaya, ropo kosheke ya masia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakukimbiza adui wa msalaba, na una nafasi kabisa kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Say amen.
Sema roho ya kupuuzwa.
Spirit of
Ewe roho ya kupuuzwa na kukimbiza kwenye maisha yangu.
I chase you out of my life.
Na kukimbiza kwenye maisha yangu.
I chase you out of my life.
Wewe kila unachosema watu wanakupuuza hawakusikilizi. Hebu ikimbize hiyo roho ya kupuuzwa.
When you say something, people ignore you.
Raka shekeri palama sanda la basika. Rebo shekeri ya masaya. Rika la paramasika rabashanda. Roho ya kupuuzwa.
Ignore.
Ewe roho ya kupuuzwa, toka kwenye maisha yangu.
To be ignored. Out.
Toka kwenye maisha yangu.
Out.
Toka kwenye maisha yangu. Roho ya kupuuzwa kwenda, kwenda, toka, sikupi nafasi. Sikupi nafasi roho ya kupuuzwa. Raka shanda la bakora masia.
I shall not be ignored.
Mimi sio mtu wa kupuuzwa. Ripo kosekeri ya mashanda. Ripo korabasanda la masika. Yeke sekere pokorobosika. Kupuuzwa. Na kataro ya kupuuzwa. Na kataro ya kupuuzwa kwa watu hawa. Ripo shekeri ya masaya. Ropo sekeri bashanda. Ripa karamasanda la basheke. Ripo korobosekeri ya masaya. Neno langu litasikilizwa. Ripo koroboshekeri ya masia. Sitopuuzwa. Yeke reboshekeri ya masanda. Ripo korobosekeri ya masaya. Raka la bashanda la masia. WanaeFatha watapuuzwa. Wamama wao watapuuzwa. Iwe kwenye ndoa zao, iwe kazini kwao. Ripo korobosika.
Piga hiyo roho ya kupuuzwa, ikimbize, piga makofi, ikimbize, ikimbize roho ya kupuuzwa. Ripa la mashanda la masia, ripo korobo shekeri ya masanda, rika la baba baba baba, ikimbize kwenye ndoa yako, ikimbize kwenye ndoa yako, ikimbize kwenye ofisi yako. Rapa kasekeri ya masaya, ewe roho ya kupuuzwa, ewe roho ya kupuuzwa, kenda kwenda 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 kwenda, roho ya kupuuzwa, kwenda roko sekeri bashanda, kwenda roho ya kupuuzwa, kwenda, hapa sio kwako, hatukupi nafasi, hatukupi nafasi, hatukupi nafasi roho ya kupuuzwa. Poshe keria masanda la baba baba rebebebebebebe yendererererererere shekerebo sekeria masaya ripoko sekeria mashanda rikoropokora bashando ria masia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Poko rabashando ria masia rika la mashando la makuri ya masia taka la mashanda la masia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba wa mbinguni, asante, nitasikilizwa, sitapuuzwa.
Say, Heavenly Father, thank you. I'll be heard. I'll not be ignored.
Amen.
Amen.
Sema Baba wa mbinguni, naomba uniongezee nguvu.
Say, Heavenly Father, add me strength to me.
Tunaenda kuomba ombi la kutaka kuongezewa nguvu.
We ask God to make you more strong.
Bado safari inaendelea.
The journey is continuing.
Amen.
Amen.
Uongezewe nguvu za roho, nguvu za akili, nguvu za mwili.
I made you more, add more strong in mind, in your body.
Embu kila mtu shika jirani yako. Kila mtu aombe na mwingine.
Now hold hearts to
Kila mtu aombe na mtu. Embu achilia huyo mtu apate nguvu.
Ask God to give them power.
Asichoke. Akili yake isichoke.
Not to be weary, the mind not to be weary, the heart not to be weary, the body not to be weary.
Roho yake isichoke. Mwili wake usichoke. Ile nguvu ya Mungu ikamuuishe.
The power of God to quicken them.
Sema Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako watoto wako.
See, Heavenly Father, we come to you, your children.
Nguvu zina wewe.
The power belongs to you.
Tunajua nguvu zina wewe.
We know power belongs to you.
Tunaomba utuongezee nguvu wanao.
Add more power to us.
Tuongezee nguvu.
Add more strength to us.
Bado safari inaendelea.
The journey continues.
Tunahitaji kuendelea mbele.
We need to proceed.
Asiwapo atakayezimia njiani.
Then no one will faint.
Asiwapo atakayechoka njiani.
No one will be tired on the way.
Namleta huyu jirani yangu hapa.
I pray for my neighbor.
Asichoke njiani.
Should not be tired.
Asiishie njiani.
Not to quit.
Katika maisha ya wokovu.
In the life of salvation.
Katika maisha ya wokovu.
In life of salvation.
Asishindwe njiani.
Should not quit on the way.
Katika maisha ya mwili awe na afya njema.
In this life. To have good health.
Asichoke.
Not to be tired.
Maradhi asimchoshe. Hebu omba, omba.
Life should not tire her.
Ile nguvu ya Mungu inafukuza maradhi.
Pray, pray.
Nguvu ya Mungu ndani ya mtu inafukuza magonjwa.
The power of God chases diseases, chases everything.
Inafukuza kila aina ya umaskini. Ropo shekeri balamasia.
Ropo shakayat.
Nguvu zetu zinaanzia ndani. Nguvu yetu inaanzia ndani kutoka nje.
The power starts from inside, going out.
Hebu mjaze huyo jirani yako awe na nguvu, awe na nguvu.
Ask God to fill your neighbor more power and more strength.
Raba shaka rabakoro boseke ya masia. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu.
Power of God, power of God.
Ripa shaka ya masaya, rapa shaka ya masanda, reke seke repokoro boseke.
Ropo shakataka. Robo shekerebosa. Rapapa sheketeke.
Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu kwa wanaeFatha, naachilia ile nguvu ya Mungu kwa wamama, kwa wababa, kwa vijana wa kike na wa kiume, kwa wazee na watoto.
I release the power. I release the power. I release the power. I release the power to Efatha children. I release the power to men, women, men, youth, male and female.
Naachilia nguvu ya Mungu.
I release the power.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu.
Receive. Receive the power. Receive the power.
Usichoke, usichoke na mazingira, usichoke na mazingira, usichoke na hali yoyote, utiwe nguvu.
Not be tired. Don't be weary. Don't be tired. Never faint. Be strengthened.
Rapa pa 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 pa, rebo bo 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 bo, raba ba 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 ba, reke seke rebo bo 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 bo, rika la baba la mashanda la bakorobo seke, rika la baba la mashanda, rika ba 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 ba, repo seke ria baba shanda, ripo seke ria mashanda, rapa saka rabo seke rebo seke.
Ropopo shekata. Ropo shakayata. Rapopo shekete. Rapopo shakatayando. Rebo shakaya papa shanderebosha. Ripo yakayanderebosikiabosha. Riboshi yakarabose
Naiachilia nguvu ya Mungu, naiachilia nguvu ya Mungu.
I release the power.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye afya yako.
Receive, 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 receive in your life, in your marriage.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu kwenye masomo yako, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu kwenye kazi ya mikono yako, raba shaka, katika utumishi wako, pokea nguvu ya Mungu.
Receive the power. Receive the power. In your education. Receive the power. Receive the power. Robo, In your service.
Ropo sekeri ya Masaya, pokea nguvu ya Mungu katika mipango yako, raba baba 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 yende rebo seke rebo seke riba baba bara mashanda, katika kuendesha kampuni yako, pokea nguvu ya Mungu.
Receive the power. Receive the power. In your plans. Ropopopo shekete. Ramashenderebosa. Receive the power.
Ripa sekeri ya bashanda, ripo kosekeria babare masanda, rebo bobo yende
Robo shekererebosha.
boshekerebose yende bosekiri babare masaya, riko baba baba rienda la masaya, riko telebo shakaria babari masika, ripo sekere boshaka, ripo korobo sekeria basanda, rapa pa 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 ropo popo robo bo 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 bo, rika la baba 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 yende bosekeri baba baba, riko sekeria mashanda, ripo kosekeria bashanda la baba sika.
Yenderebosha kayandarabosika. Roposhi akarabose keteke. Riposha kaya tarabosha karabosa. Ropopo sheketerebosha. Ribasha karababa yanderebose. Raposhekete kerebosata.
Nderebosekeri ya mashanda la basaya rakasekere pokoroboseke yekesekere pokorobosheke rikosekeri pakarabashanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roboshakaya. Riposhekerebosia. Raposhekerebosika. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu.
Receive power. Receive strength. Receive power.
Posekeri ya mashanda ripo koroboseke rapakalabasendereboseke kesekere pokorobosheke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Raposheketekerebosa. Rakata. Raboshekayatorobosa. In the name of Jesus.
Haleluya. Na wote tuseme amen.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema asante Bwana Yesu, nimepokea nguvu, sitakuwa nilivyokuwa, sitakuwa nilivyokuwa, katika jina la Yesu.
Lift your hands and say, thank you, Jesus. I have received power. I shall not be the same. I shall not be the same. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda kwenye ombi lingine, sema kwamba tuombe Mungu atupe kuwa na mwisho mwema.
Ask God to have a good ending.
Kuanza ni kipengele kingine na kuanza ni kipengele kingine.
Thinking is something
Amen. Kama Mungu alitupa kuanza, akatupe kumaliza salama katika utumishi wetu, katika ndoa zetu, juu ya uzao wetu, biashara ulioianza, kampuni ulioianzisha ikamalize salama, imalize na madeni wala na aibu.
that we may start and finish good in our service, in our marriage, in our generation, the one that you started, the company that you started, to finish well. No, we have shame or debt.
Sema Baba wa mbinguni,
Say, Heavenly Father,
niko mbele zako Bwana, tupe wanaefatha kumaliza salama.
I am before you. Help Efatha children to end, finish.
Wewe ulianzisha kazi nzuri ndani yetu, wewe ulianzisha huu mtembeo, tupe kumaliza na wewe, tupe kumaliza salama, tuwe na mwisho mwema, tuwe na mwisho mzuri, mwisho wenye heshima, mwisho wenye utukufu.
You started good work in us. You started this move. Help us finish with you. Help us finish safely. Have a good ending. Have a good ending. According with honor, and ending with glory.
Hebu nenda mbele za Bwana, wewe na familia yako, wewe na uzao wako, wewe na kazi za mikono yako.
Now pray. You with your family, with your generation, with the work of your hands.
Raba shaka la bakoro boseke ya mashanda la maseke, wewe na ndoa yako ikawe na mwisho mwema.
Ramashikeandorobosa. With your marriage, to have a good ending.
Ripo kosekeri ya bashanda la masaka la bakoro boseke.
Ramoshikia Masakoto, King of glory, give me a good ending.
Baba wa utukufu, Mungu waweza, nipe kuwa na mwisho mwema. Mimi na Josephat, mimi Eliako na Josephat tukawe na mwisho mwema katika ndoa yetu.
I with Jonathan, I have a good ending in my marriage, a good ending, honorable ending, glorious ending, with our service, honor ending, honorable ending, glorious ending, with our children, have good ending, with victorious, glorious, honorable.
Tuwe na mwisho ulio mwema, tuwe na mwisho wenye heshima, mwisho wenye utukufu katika utumishi wetu. Tuwe na mwisho mwema, tuwe na mwisho wenye heshima, mwisho wenye utukufu. Sisi na watoto wetu tuwe na mwisho mwema, mwisho wenye heshima, mwisho wenye utukufu. Sisi na kazi ya mikono yetu, raba shekeri ya masia, sisi na biashara zetu tukamalize salama, e Bwana.
Raposhaka. Let us end well.
Rapa karabosheke, miradi yote tuliyoianzisha, e Bwana, tukamalize salama, ikawe salama.
The project that we start to finish good.
Raba shekeri ya masia, miradi yote ya familia ikawe salama. Korobo shekeri ya masaya, miradi yote ya kanisa ikawe salama.
Families to have good ending. The church to have good ending.
Wanaefatha wote wakamalize salama. Tupe kumaliza salama.
Efatha children to have good ending.
Wewe ulianza kazi ndani yetu, tupe kumaliza salama. Wewe ndio msaada wetu, tupe kumaliza salama Bwana, tupe kumaliza salama, tupe kumaliza katika ushindi.
Help us finish well. You are our helper. Help us finish well.
Ropo shekeri ya lamasanda yenderebo shekeri ya lamasaya ripo kosekeri ya mashanda ripo koroboseke yanda labasekeri ya mashanda.
Finish in victory.
Asiwapo mwanandoa yoyote atakayemaliza vibaya, asiwapo mfanyabiashara yoyote atakayemaliza kwa madeni, asiwapo yoyote mwanafunzi atakayemaliza kwa kufeli. Ripo shekeri ya masia, tupe kumaliza salama katika maisha yetu. Mipango yote tuliyoipanga, biashara tulizozianzisha, tumalize salama tukiwa na wewe, tumalize tukiwa na wewe, tusishindwe njiani. Ropo shekeri ya masia, tuwe na mwisho mwema, tuwe na mwisho mwema. Wanaefatha wawe na mwisho mwema, viongozi wa Efatha wawe na mwisho mwema, makuhani wawe na mwisho mwema, wachungaji wawe na mwisho mwema, maaskofu wawe na mwisho mwema, rabasaka bodi zote na mwisho mwema, rika la masika mitume wawe na bodi na mwisho mwema, kwa jina la Yesu Kristo. Ropo korabasika, waimbaji wawe na mwisho mwema, maashazi wawe na mwisho mwema, walinzi wawe na mwisho mwema, madereva wawe na mwisho mwema, masekreta na wapishi wawe na mwisho mwema. Raba baba raboseke yendererereraboseke ya masaya ripo koroboseke. Tumeanza na wewe Bwana, tupe kumaliza na wewe, tupe kumaliza na wewe. Raba shekeri ya masaya, usiruhusu aibu kwenye maisha yetu, usiruhusu aibu kwenye maisha yetu. Ropo korabasiri ya masanda, kataa roho ya aibu, kataa roho ya aibu, kataa roho ya kumaliza kwa aibu. Rapa shekeri ya masaya, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini kwako, ikatae roho ya aibu.
Reject the spirit of shame in your marriage, in your business.
Ropo shekeri ya masanda rika la pakarabasika, we roho ya aibu una nafasi, we roho ya aibu una nafasi kwenye chochote ulichokianzisha, huna nafasi kwa wanaefatha.
Reject the spirit of shame. Chase away shame. Shame, you have no part in what I start.
Roho ya aibu, roho ya aibu toka kwetu, achia roho ya aibu, achia roho ya aibu kwenda, robo robo seke, toka roho ya aibu, roho ya aibu kwenda, aibu kwenye masomo, aibu kwenye biashara, aibu kwenye
Shame out. Out. You shame out of our lives. Shame out of education, out of
Business, out of marriage.
Ndoa rapa karaboseke takalabasheria masia, aibu kazini toka ripa rabashanda.
Korabosheka. Shame out of work.
Hakuna aibu, hakuna aibu.
Raposhekete. No shame.
Roho ya aibu kwenda, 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 roho ya aibu kwenda, toka kwetu, kwenda, toka katikati yetu, ondoka katikati yetu, ondoka kwenye nyumba zetu, ondoka kwa watoto wetu, achia elimu ya watoto wetu, achia watoto wetu, achia vijana wetu.
No shame. Go, go, go. Get away. Get away. Get away. Out. Out of our homes. Out of our children. Shame out of our children.
Hawataaibika vijana wetu, hawataaibika vijana wetu, hawataaibika watoto wetu, hawataaibika waume zetu, hawatashindwa.
Out of youth. They shall not be ashamed.
Ropo kosekeli ya masia rapa karabashanda, wake zetu hawatashindwa.
They shall not fail.
Hakuna aibu kwenye biashara, kwenye masomo, ofisini, kwenye ndoa, kwenye kitu chochote, kwenye mipango yetu hatutaaibika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we shall be honored.
Tutaheshimika, maana sisi ni watu wakuu wa Mungu.
For we are great people of God.
Na wote tuseme amen.
Say amen.
Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah. Clap hands to Jesus.
Tunaenda kuomba tena ombi hili kwa ajili ya mkuto, wale walioahidi.
We are going to pray for the construction, those who have pledged.
Kuna watu waliahidi wamesahau, lakini kumbuka Mungu asahau.
There are those who pray and they have forgotten. But remember, God cannot forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ukiweka nadhiri kwa Bwana toa haraka.
Say, when you keep vow to God, do it quick.
Usipotoa inakuwa ni kitu kingine, inakuwa laana.
If you fail to, it becomes a curse.
Kwa hiyo umeahidi kitu chochote mbele za Bwana, maliza.
Whatever you pray to God, please keep your vow.
Amen. Usifanye kitu ambacho huwezi kukitimiza, kitakuletea shida.
Don't pray something that you cannot give.
Utatafuta mchawi ni nani, kumbe ni wewe mwenyewe umejiloga.
You look for a witch, but you are the one who have bewitched yourself.
Ukiahidi kitu mbele za Mungu, toa.
If you pledge, pay.
Na ndio maana ni hiari yako kusema unachokiweza.
That's why it's your right, your choice.
Amen. Kwa hiyo timiza ulichoahidi. Sema, Baba wa mbinguni, tunaleta mkuto.
Fulfill what you prayed. Say, Heavenly Father, we bring forth our construction.
Kuna watu waliahidi.
There are people who pledged.
Kuna watu waliahidi mwaka huu na hawajaweza kutimiza.
There are people who prayed this year, and they have not yet fulfilled.
Wako walioahidi hata mwaka jana.
Since last year, help them fill, that we may complete our building.
Bwana wape kutimiza ili tuweze kumaliza mkuto. Tunawaleta mbele zako Bwana.
We bring them to you, Father.
Wale ambao walikuwa wamesahau, Roho Mtakatifu wakumbushe, Roho Mtakatifu wasemeshe, ili laana hii isiwe kwao, ili laana hii isiwazuilie.
Those who had forgotten, Holy Spirit, remind them. Speak to them that this curse should not be on their side, should not be a curse upon them.
Tunaomba Bwana ukawakumbushe.
Remind them, Father.
Tunaomba kwa habari ya mkuto, tupe kumaliza mkuto Bwana.
We pray for the construction. Help us to finish.
Hebu inua mkuto mbele za Bwana.
Now pray.
Mungu aliyeanza kazi ya mkuto atupe kumaliza mkuto.
The one who started this work of the construction to finish it.
Ropo shekeri ya masanda la bakora masia. Baba, tunatamani kuingia kwenye lile jengo. Tunatamani tuingie kwenye lile jengo ambalo umetujengea wewe.
We desire to enter into that building that you're building for us.
Tupe kuingia kwenye lile jengo Bwana, lilikuwa limemalizika.
We want to enter that building.
Tupe neema ya kumaliza jengo.
Give us grace to complete.
Tupe nguvu ya kumaliza jengo. Tumalize ujenzi huu wa jengo kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo.
Grace to complete the building. We build this building for your glory. In the name of Jesus Christ.
Na wote tuseme amen.
And all of us say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya wababa ambao wameahidi.
We pray for men who have pledged.
Kuna wababa ambao wameahidi, wako walio wanaefatha na wasio wanaefatha.
We have men who pledged.
Tuwainue mbele za Bwana ili wakaweze kutimiza ahadi zao.
Those in Ephata and not in Ephata, it has prayed to God that they may be able to fulfill what they prayed.
Mungu akawafanyie wepesi.
May God help them.
Wengine walikuwa wanatarajia biashara zao, anatarajia jambo fulani.
Some are expecting from their businesses, expecting something to happen.
Katika ile ambalo anatarajia Mungu akamfanyie wepesi.
May God help them.
Twende mbele za Bwana.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa utukufu, tunawaleta wababa ambao wameahidi mbele zako kwa lengo la kazi yako.
Father, in the name of Jesus, King of glory, we pray for men that prayed before you for the purpose of your work.
Tunaomba neema yako Bwana ikawe pamoja na wababa, neema yako ya kuwafanikisha, kibali chako cha kuwafanikisha.
I ask you for grace to be upon men. Your grace to make them fulfill every contribution, every pledge.
Kila baba aliyeahidi, kila baba aliyetoa nadhiri yake, Bwana mpe kumaliza, Bwana mpe kutimiza.
Help them complete. Help them fulfill.
Pasipo wewe hawawezi, pasipo neema yako hawawezi.
Without you, they cannot make it.
Ndio maana tunaombea mbele zako Bwana, ukawasaidie, ukawawezeshe, ukawafanyie wepesi, waweze kukamilisha kwa wakati, kwa wakati, kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu tunawaweka mikononi mwako, na wote tuseme amen.
Without your grace, they can't. That we pray for you. That you may help them. That you may enable them. Help them to do it in time. In time. For your glory. In the name of Jesus, we pray for them. Now say amen.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya kambi ya wenza.
We pray for the spouses camp.
Mwezi sita tutakuwa na kambi ya wenza wa wachungaji.
We have the spouses camp.
Sema, Baba wa mbinguni, tunaleta kambi ya wenza wa wachungaji.
Pastors' spouses. Heavenly Father, we pray for the spouses camp.
Tunaomba neema yako Bwana kwa ajili ya kambi hii, kwa ajili ya mahitaji yote, kwa ajili ya wao wenza kutoka maeneo mbalimbali, ukawawezeshe mfalme wa utukufu, ukaweke ile shauku ndani yao, kila mmoja akaweze kufika na wafanyie wepesi katika mahitaji, kwenye nauli zao na matumizi yao.
We ask for your grace to be upon them, for the need, for the spouses of pastors from different areas. Help them, King of Glory. Give them zeal. Everyone to meet. And let them have all that they need in their...
Bwana ukawasaidie.
Help them, O Lord.
Hebu nenda kwa maneno ya kinywa chako.
Pray.
Raba shaka la bakoro bosekeri ya Masaya. Baba, tunaleta kambi mikononi mwako. Tunajua bila wewe hatuwezi jambo lolote. Tunaomba neema yako na usaidizi wako Katika kambi hii, kwenye maandalizi yote yanayohitajika, Bwana ukanyoshe mkono wako, ukabariki kambi hii na ikawe njema Bwana, ikawe ya manufaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu wote tuseme amen.
In this camp, in all preparation required. Stretch your hand. Bless this camp. Should be good. For the glory of your name. Amen.
Tunainua kambi ya vijana, pia itakuwa June.
Pray for youth camp. Should be on the month of June.
Sema Baba wa mbinguni, tunaleta kambi ya vijana, tunaomba neema yako Bwana kwa habari ya vijana wa Efatha, tunaomba neema yako, asiwapo kijana atakayekosa kambi hii, yeye aliyekusudiwa, kijana yoyote aliyekusudiwa wa Efatha na ambao sio wanaefata kuwepo kwenye kambi ya vijana, naomba neema yako Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu akawatie shauku, akawahimize huko waliko, kila mmoja akawe na shauku, asiwapo atakayekosa kufika, wape wepesi Bwana, hata katika mahitaji yao, wafanyie wepesi, wafanyie wepesi.
Say Heavenly Father, we bring the youth camp. We ask for your grace. About youth of Efatha. We ask for grace. In this camp. You have been purposed. You have been purposed. Those are not Efatha. To be in the camp. I ask for your grace. I ask your Holy Spirit To give them To persuade them, to have zeal. Then none will miss. Give them To have all the needs. Give them easy way.
Hebu omba, omba, usichoke, omba.
Pray.
Raba shaka la bakoro bosekeri ya masia. Vijana wakipona, taifa limepona.
When youth are healed, the church has healed.
Hebu omba ili shauku ikaumbika kwa vijana.
Pray.
Kila anayesikia habari hizi asishindwe kuja, asiwe na kizuizi cha nauli wala cha afya wala kitu chochote kitakachomzuia.
Let every youth no miss due to lack of school fees or health.
Ropo shekeri ya masanda la bakoro boseke ripo shekeri ya masanda la masia.
Rapo sheke ya ndorobos.
Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa maana wewe ni mwaminifu.
I thank you for your Thank you for your faithful.
Oh, haleluya! Tunakupigia makofi kwa ajili ya kambi ya wenza na kambi ya vijana katika jina la Yesu, amen.
We clap hands to you for spouses camp and leaders camp. In the name of Jesus. Amen.
Tunaomba kuomba kwa ajili ya mkutano wa Denmark.
Pray for conference in Denmark.
Bwana akaonekane kule Denmark.
May God do wonderful things.
Haleluya. Sema Baba wa mbinguni, naileta mkutano wa Denmark na uinua kwako mkutano wa Denmark, ukaonekana Bwana, ukaonekane Bwana kwa ajili ya ule mkutano wa Denmark.
Say Heavenly Father, I pray for conference in Denmark. I pray for that conference. We ask for your mighty hand to be seen in that conference.
Tunaomba neema yako ikadhihirike na kuthibitika kwa ajili ya ule mkutano, mahitaji yote Bwana, na wale wote waliokusudiwa kutoka mataifa mbalimbali, watu wa kutoka kule Danish tunawaleta kwako mfalme wa utukufu, wa kutoka kule Norway tunaweka mikononi mwako, kutoka kule Ujerumani tunawakabidhi mikononi mwako, wanapokutanika pale Denmark, pendo lako likapate kuwa pamoja nao.
We ask for your grace to be manifested, fulfilled in that conference. All the requirements and people purpose from different nations, From Danish. We bring them unto your hands. Norway. We bring them unto you. Those coming from Germany, we bring them to you. Those gathered in Denmark, let your love be upon them.
Wakusanye Bwana kutoka nchi mbalimbali, wakusanye Bwana kutoka nchi mbalimbali, kutoka kule Italy, e Bwana, wakaweze kufika mahali pale, wanaotoka kule Marekani wakaweze kufika mahali pale kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na mkutano ule Bwana, jina lako likapate kutukuzwa, jina lako likapate kuinuliwa katika jina la Yesu.
Gather them from different nations. Gather them from different nations. Let them get there. Those from USA. They get there. For the glory of your name. And this conference, Let your name be glorified. Let your name be exalted. In the name of Jesus.
Na wote tuseme amen.
And all of us say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya ibada ya kesho.
Pray for tomorrow service.
Amen.
Amen.
Tunataka tukauone mtembeo wa Bwana.
We want to see the move of God.
Sema Baba wa mbinguni, tunainua ibada ya kesho mahali pote watoto wako tunapokusanyika, tunaomba neema yako ikapate kuwa pamoja nasi, maana mkutano huu Bwana, kusanyiko hili ni la kwako.
Say Heavenly Father, we pray for tomorrow service. Anywhere we shall be gathered. Asking for your grace to be with us. For that gathering. This gathering belongs to you.
Uwepo wako kawe pamoja nasi, nguvu zako zikawe pamoja nasi, neno lako likawe na nguvu ya kuokoa na kubadilisha maisha ya watu wako, e Bwana.
Your presence to be upon us. Your power to dwell in us. Your word to have power to save and transform the lives of your people.
Tunaomba Bwana wa utukufu, juu ya watumishi wako watakaosimama, ukaonekane kwa namna ya kipekee.
We ask you, King of glory, about your
Hebu nenda kwa lugha, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha.
Now speaking new language, speak in tongues.
Raba shaka la bakoro bosekeri ya masia. Inua ibada ya kesho ikawe na uwepo wa pekee, ikawe na nguvu za ajabu.
Pray for tomorrow's service. I have enough power, miracles.
Rapa kosekeri balamashanda ripo robosekeri ya malamashanda.
Rapo shekete boshanta.
Mungu akawatumia waimbaji, Mungu akawatumia maashas, Mungu akawatumia maaskofu, Mungu akawatumia wachungaji, Mungu akawatumia wanenaji, akawatumia watafsiri.
May God use choir, use ushers, use bishops, use pastors, use
Ropo shekeri balamasanda ripo korobo shekeri ya masia.
interpreters and the ministers. Rapo shekete.
Baba, lile kusanyiko ni la kwako Jehova, tuna ramashanda la masia tunaliweka mikononi mwako, tukakuone wewe kwa namna ya kipekee.
Rapo shakata. Let us see you, God, in a unique way.
Ripo shekeri ya masanda repo sekeri palamashanda ripo sekeri balamashanda la masia.
Rapo sheke yandorobose.
Na kila mtumishi atakayesimama ukamtumie kwa namna ya kipekee, ukaonekane kwa namna ya kipekee.
And the servants and minister, use them in a unique way. Be seen, Lord.
Tunaweka mikononi mwako Bwana.
We put them in your hands.
Rabo shekeri ya masanda yekere pokorobo shekeri ya masia. Tamalaki Bwana katika ibada ya kesho, tunaweka mikononi mwako, tunaweka vitu vyote vinavyohitajika, mitambo tunaikabidhi mikononi mwako, usiwape usumbufu wote wa mitambo katika jina la Yesu Kristo.
Take control. In tomorrow's service. We put them in your hands. All things that Let there be no issues of
Ropo shekeri ya masika. Hebu kataa usumbufu wa kila namna, iwe ni hali ya hewa, iwe ni mitambo, kila kitu kikawe tayari kutumika, kikawe mtumishi wa Mungu.
Pray. Should be no any interaction of atmosphere.
Sema Bwana wa mbinguni, tunaweka mitambo yote mikononi mwako, kisiwapo cha kusumbua, asiwapo atakayesumbua.
Say Heavenly Father, we bring all the instruments before you. Let none trouble. Let nothing
Trouble us.
Tunatiisha kila kitu kwenye mikono yako sahihi, kwenye mamlaka yako, kikawe mtumishi, kila kitu kikawe mtumishi, kisiwapo cha kusumbua katika jina la Yesu.
We submit all in your hands, in your authority. Let be servants. Everything to be servants. None to trouble us.
Na mafundi mitambo tunaweka mikononi mwako, wape ufahamu, wape maarifa na ujuzi, wafanye kwa ubora katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And all the technicians, we put them in your hands. Give them understanding. Give them skills and knowledge to do in good. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tunaenda kwenye ombi letu la mwisho la kumwinua mtumishi wa Mungu, mtume na nabii,
Pray for apostle and prophet.
kwamba Bwana wa mabwana, Mungu wa Efatha, azidi kumimina mafuta mabichi kwa mtumishi wake, akamimine mafuta mabichi asichoke, azidi kuimarisha mifupa yake, mwili wake, akili yake ikawe sharp kuliko mwanzo, akawe kijana kuliko vile mwanzo.
The Lord of Lords, God of Efatha, to continue to pour more anointing. Anoint more. Strengthen his bones, his body, his mind. He'll be sharp more than before. Become young than before.
Sema Baba wa mbinguni, tunamleta mtumishi wako, mtume na nabii Josephat Elias Mwingira.
Say, Heavenly Father, we bring your servant, apostle and prophet, Josephat Elias Mwingira.
Tunasema asante Baba kwa kutupa mtumishi wako, kwa kutupa mtumishi wako uliyemchagua ukatupa ndani ya Tanzania ili akutumikie wewe Bwana kwa namna ya kipekee.
We say thank you, Father, for giving us your servant, for giving us a servant, the one you chose in Tanzania, that he may serve you. A special man, we bring unto you, and more anointing, and more anointing, and more strength, and more knowledge, and more skills, and more wisdom.
Tunamleta mbele zako saa hii, muongezee mafuta Bwana, muongezee upako Bwana, muongezee nguvu Bwana, muongezee maarifa, muongezee ujuzi, muongezee hekima. Raba shekeri malamasika, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Raposheke ando. Speaking tongues.
Raba shanda la makoro boseke ripo korobo shekeri ya masanda rika la baramashanda la makora masia.
Raposhaka. Rabosheke. Raposhayando.
Wisha Bwana kila kilichochoka ndani yake, wisha e Bwana, wisha mwili wake, wisha roho yake, nafsi yake, wisha Bwana viungo vya mwili wake, wisha roho yake, wisha akili yake, wisha Bwana kisomo kinachochoka, wisha macho yake Bwana, wisha masikio yake, wisha miguu yake, wisha mishipa, misuli na nyama, wisha Bwana, wisha kwa namna ya kipekee, akawe na nguvu, akawe na nguvu, akawe na nguvu ya kufanya kazi yako, akazidi kusonga mbele kwa ajili ya kusudi hili Bwana, kwa ajili ya heshima ya jina lako.
Raposikia. Strengthen him. Strengthen him. Strengthen his body. Strengthen his heart. Strengthen his body parts. Strengthen his heart, his soul. Strengthen not to be weary, his eyes, his ears. Strengthen his legs. Strengthen his veins and bones. Strengthen Strengthen in a unique way. That he may have power, that he may have strength to serve you, to move forward for this purpose, for the honor of your name.
Ropo shekeli ya Masia, tunamweka mikononi mwako, tunamfungamanisha na ile mbingu yako, tunamfungamanisha na ile mbingu yako.
Raposheka. We put them in your hands. We connect him with heaven. Connect him with heaven.
Raba shekeli ya Masaya, ripo shekeli malamasia, ukamzingire kwa wingu lako, ukamzunguke usiku na mchana.
Rapashakaya. Reposheketa. Cover him with your power, day and night.
Rima shanda la bakorobosia, tunamficha damuni mwako Yesu, wala yule adui asimuone, wala yule adui asimuone.
Raposhikayando. Cover him in your blood. The devil should not see him, not to see him.
Rapa shanda la masia, maji yanayokunywa yakaponyeke, chakula anachokula kikaponyeke.
Ramashekete. Heal the food that he eats.
Raba shanda la masia, mazingira aliyopo yakaponyeke, usafiri anaotumia ukaponyeke.
Environment to be healed.
Raba shekeri ya masia, katika jina la Yesu Kristo, awe salama mikononi mwako usiku na mchana, kila inapoitwa leo.
Raposhekata. In the name of Jesus, let him be safe in your hands, day and night, every day.
Na wote tuseme amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Shika sadaka yako.
Now take your offerings.
Sema Bwana wa mabwana, mkononi mwangu ninayo sadaka
Say, Lord of Lords, in my hands I have offering.
inayoambatana na maombi yangu.
I'm connected to my prayers.
Naomba uipokee Bwana, ikawe harufu nzuri na manukato mbele ya kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu.
Receive my offering to be good smell and ornament before your throne. In the name of Jesus.
Amen. Yesu nakupenda, umali yangu.
Amen. Jesus, I love you.
Tenzi namba Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Oh, anasa za dhambi sitaki kwangu.
Nakupenda sasa,
Pale mwanzo. Mwambie jirani yako nampenda Yesu kuliko mwanzo. Sijui wewe lakini.
Tell your neighbor, I love Jesus more than before.
Sijui wewe, nisije nikakusemea.
I don't know about you.
Ila mimi nampenda kuliko mwanzo.
I love Jesus more than before.
Amezidi kuwa mtamu sana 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 sana.
Becoming sweeter every day.
Yaani amezidi kuwa mzuri.
He's becoming sweet every day.
Unajua Yesu sio kama mtu. Watu wanakuchoka lakini sio Yesu.
People can be tired of you, but not Jesus.
Jinsi unavyozidi kujuana kupendana ndivyo mapenzi yanakolea. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Tukimaliza tunaomba vijana wabaki.
Youth remain.
Kuna mzigo wa kushusha hapo nje, tafadhali vijana tunaomba wabaki. Wote wanajua kwamba ni vijana wabaki. Amen. Hebu inua mikono yako, sema Baba wa mbinguni, asante.
Say, Heavenly Father, thank you.
Yesu nakupenda.
Jesus, I love you.
Nakupenda we mzuri wewe.
I love you. You're so good.
We mtamu we Yesu.
You're so sweet.
Unapendeza.
You are pleasing.
Umenifanya hata mimi nilikuwa sipendeki napendeka.
I wasn't loved, but you love me.
Nilikuwa sio mzuri na mimi nimekuwa mzuri kwa sababu ya wewe.
Because of you, you've entered in me and make me precious.
Umeingia ndani yangu. Umenifanya kuwa wa thamani. Umeongeza uthamani kwenye maisha yangu.
You added value in my life.
Asante Yesu kwa kubadilisha maisha yangu, kwa kuboresha maisha yangu, kwa kustawisha maisha yangu.
Thank you, Jesus, for transforming my life, for transforming me, for cleansing me.
Sitakuwa nilivyokuwa.
I shall not be the same.
Asante, nimeelewa kwamba niko na wewe, jemedari wangu, shujaa wangu.
Thank you. I understand that I'm with you, my soldier, my warrior.
Hivyo sina hofu wala sina mashaka.
I don't fear. No.
Ninatembea katika ushindi, ninatembea katika ujasiri, katika uhodari na ushujaa, maana niko na wewe, kiongozi wangu.
I walk in courage. I walk in victory, in all courage and strength, because I'm with you, my leader.
Niko na wewe, mtetezi wangu.
I'm with you, my redeemer.
Niko na wewe unayewaangusha adui zangu.
I'm with you, who days my enemy.
Hivyo siogopi chochote, siogopi chochote.
I fear not. I fear nothing.
Iwe ni kwenye biashara, sitaogopa.
In business, I no fear.
Iwe ni kwenye masomo, sitaogopa.
In my education, I no fear.
Iwe ni katika afya, sitaogopa.
In health, I no fear.
Iwe ni katika ndoa, sitaogopa.
In marriage, I will not fear.
Iwe ni kwenye mahusiano, siogopi.
In my, I will not fear.
Siogopi kuanzisha kampuni Bwana, siogopi.
I fear not to start a business. I fear not.
Nimeelewa kwamba yuko Mungu yuko na mimi, yuko Mungu yuko na mimi kunitetea, kunisaidia yale yaliyonishinda.
I understand there is God who is on my side. God is on my side. Fight for me, to help me. Without failed me.
Nina usaidizi Bwana.
I have help, Lord.
Mimi ndio nimeshindwa, lakini Mungu anaweza.
But God is able.
Mungu anaweza yale aliyowashinda madaktari.
God is able to.
Yale aliyowashinda madaktari anaweza.
With doctors are failed, He is able to do.
Yale aliyowashinda marais anaweza. Anaweza.
He is able.
Ninaye huyo mwenye uweza wote.
I have the one who is able to do all.
Ninaye huyo mwenye kuweza mambo yote. Yuwe anaishi ndani yangu na yuko nami katika safari hii.
He liveth in me.
Hivyo hakuna kushindwa katika jina la Yesu.
No failure.
Naondoka nikiwa na ujasiri, nikiwa na nguvu tele siku zote za maisha yangu.
In the name of Jesus. I'll be carried full of power all the days of my life.
Na utaseme amen.
And I'll say amen.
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 Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa juu mbinguni.
Say the Lord's Prayer. The Lord Father, your will be done on earth be done as it in heaven. Give us their bread, and forgive us trespasses, as we forgive trespass against us.
Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu.
Lead us not into temptation, but deliver us from the evil.
Kwa kuwa kwako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele.
For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Amen. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
The grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen. Nakupenda mwa.
I love you.
Uwahi ibada kesho mapema, maana wanaojitambua hawachelewi ibada. Mungu awabariki.